Wapenzi wa Bunge Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa, chaneli ya Original East Media, chaneli ambayo huwa inawaletea tea kama zote, what's going on, what's trending and everything ambayo iko ina matter sasa hivi mtandaoni. Of course, leo ni siku ambayo Dar es Salaam kuna sherehe kubwa sana ya harusi ya Haji Manara, msemaji mkuu wa Simba ambaye anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 3 Instagram. Ni shughuli fulani ambayo ime kiki sana, yani ime trend. Ukiingia mtandaoni kila kona ni Haji Manara, Haji Manara na harusi yake ya binti bidada mdogo sana mwenye umri wa miaka 23. Wengi wame criticize na kusema kwamba baba mzima miaka karibu 50 unaendaje kuoa binti wa miaka 23, lakini wengine wamempongeza sana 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 na kusema kwa sasa hivi miaka sasa hivi binti wa miaka 23 ni mama kabisa, ni mtu mzima. Harusi imekuwa na mbwembwe sana sana sana. Jana ndo walifunga ndoa na leo ilikuwa ni sherehe, yani sherehe ya harusi yao. Mbwembwe zenyewe zilianzia jana ambapo wanakamati kama unajua, akiwepo Zamaradi, awepo Mona Lisa, awepo Steve Nyerere, yani ni watu fulani ambao huwa hawataki kushindwa. Kwa hiyo ilikuwa bonge fulani la harusi, mbwembwe kama zote. Lakini baada ya kuwa amesherehekea hiyo ndoa, leo ndio ilikuwa sherehe, na hapo sasa bwana Steve akaanza kutuonyesha kwanza ukumbi ulivyopambwa na akatuambia kabisa kama huna kadi please usionekane.
Action. Kwa niaba ya wanakamati wote, kama mwenyekiti wa kamati harusi ya Haji Manara Super Special Tanzania na Special Tanzania Lebugati, ninawakera.
Lebugati.
Basi leo anaenda kuwakera tena Watanzania ambao wengine wanamchukia, lakini ndio hivyo tena anawakera kiukweli.
Si tuonyeshe kwanza mwenyekiti kidogo mandhari.
Waonyeshe, waonyeshe, yaani humu ndani itakapokuwa waonyeshe, sina la kusema, waonyeshe, waonyeshe.
Ehe. Jamani, mwenyekiti ndo ataongea zaidi, ila tuna wabip, tuna bip, tuna bip, tuna bip, tuna bip, tuna bip,
Hapo ambie nani floor manager? Floor manager Mona Lisa.
Hatari.
tuna bip.
Haijawahi kutokea.
Mwenyekiti.
Hatari.
Nataka kusema kama una kadi usije. Usije.
Utaangalia kwenye Azam TV.
Mtaangalia kwenye Azam TV.
TV channel namba 103 sinema zetu.
Kwa wale wa Shinyanga, Njombe, Kihesa kule kwa Kinasa, Songea mpaka kule panaitwaje Mpitimbi, Kigoma.
Kigoma.
Nadhani mmesikia maneno ya Steve hayo na mmeona kwamba ukumbi kweli umepambwa kweli kweli. Baada ya hapo bwana, unaambiwa kwamba maharusi wetu bwana si wakaingia ukumbini, unaambiwa kwanza gari walilokuja nalo kwanza sasa ni Rolls Royce. Sasa sijui hiyo Rolls Royce ni Haji ama ni ya matajiri, kwa sababu hii harusi ilikuwa na madanga potential, asikwambie mtu, yani matajiri wote wa GSM, wastaafu kama kina Mheshimiwa Kikwete, wastaafu mawaziri, wastaafu viongozi wakubwa, wasemaji, yani viongozi walikuwa ni wengi, madanga matajiri ni mengi sana. Yani ni harusi fulani ambayo da ukienda pale inabidi upendeze kuliko bibi harusi. Basi baada ya kuingia ukumbini na Rolls Royce, wakaonekana wakidansa wamependeza sana, na huku tukiambiwa kwamba suti na gauni la bibi harusi vyote vimeagizwa na vikaja kutoka nje ya nchi, na tuongelee China, tunaongelea Italy, sehemu ambayo wanasemaga ni sehemu ya mahaba, mapenzi na sehemu ya madesigner. Suti ya bwana Haji yenyewe tu amesema kwamba imekosti kiasi cha dola za Kimarekani 8,000 ambayo kwa haraka haraka ni kama milioni 16 ama 17 kwa suti tu. While bibi harusi gauni lake hilo limekosti dola 12,000 ambayo kwa haraka haraka ni kama milioni 24 na kuendelea. Kitu kingine pia tumeweza kuona kwamba gharama ya mapambo nayo wamesema kwamba wametumia natural roses, na yenyewe umesikia kwamba ukumbi tu umeweza kukosti karibu milioni kadhaa kupamba. Yani gharama ya ukumbi na magari, kamati ya usafirishaji wanasema wametumia milioni 100. So in total na vitu vingine, ongeza chakula, zawadi za wageni waalikwa na mambo mengi sana. Ilikuwa ni shughuli ambayo imekosti zaidi ya milioni za Kitanzania 800, 800 million, ambao ni sawasawa na kama USD 300,000 USD kama sijakosea. Kitu kingine ambacho kimeweza kutushangaza watu ni kwamba sasa hivi hali ya maisha Tanzania imekuwa ngumu sana sana sana. Sasa imekuwaje mtu kama Haji, msemaji wa Simba Sports Club aweze kupata pesa zote hizo kuweza kufanya hiyo harusi? Wengine wakasema amechangiwa na wauza dawa, wengine wakasema ni matajiri marafiki zake, viongozi wakubwa. Of course hatujajua kwa sababu kama mchango wao let's say ulikuwa ni milioni 10 10 kwa kila mtu, definitely milioni 800 inaweza ikawa imefika, unless wamechanga milioni moja moja, bado ni kubwa sana kwa marafiki Haji alionao.
Wadau, hii ilikuwa ni bonge la harusi. Bibi harusi alipendeza, bwana harusi alipendeza, wapambe walipendeza, kila aliokuwa ukumbini walipendeza. Kikubwa katika yote tumeona wazazi wa Haji na bibie, okay, wamepiga picha kwa pamoja nao wamependeza, na bibi yani mama yake Haji ameonekana akimpenda sana mke huyu mdogo ambaye ameolewa jana, na wamekuwa wakicheza mziki wote na nini, mambo yamekuwa mengi sana. Ni harusi fulani ya kifahari, tunaiombea maana mara nyingi harusi kubwa kama hizi bwana ndio yale yale ya Esma, lakini hatutaki kuisemea vibaya, tunaiombea tu hiyo harusi iendelee na itrendi vizuri, kwa sababu tunajua Haji Manara naye bwana ni mkubwa kuliko yote. Tunajua kwamba juzi kati tu Haji Manara alikuwa kimahaba mazito na mwanadada Hamisa Mobetto, na sasa hivi ndio huyo amefunga ndoa. Kwa hiyo huwezi jua tena kama ataendelea kwa hakuna Bongo Movie mdada anaweza akasema kwamba hajawahi kutoka na Haji Manara, itakuwa ni uongo. Ni kaka fulani ambaye anapenda sana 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 wasanii. So ngoja tuone, na tunamwombea huyu binti mdogo mwenye akili, amesema yeye ni marketing manager. Tunamwombea, tunawaombea wote wafanikiwe, wapate watoto na wale familia, kwa sababu Haji ni mtu mzima sana. I think it is the right time ya yeye kutulia. Well, all the best kwa kila mtu, na sisi ndio Original East Media, wazee wa latest, wazee wa umbea kama wote. Please hit subscribe button, notification bell, na uendelee kubaki hapa hapa kwa umbea mwingine. Bye bye.